Hello guys, it's your boy Ibrah. Niko hapa with a good update ya kuambia kwamba today we have a good news. Before guys nianze hii update, go there, subscribe, road to 1K subscribers. Sasa tuko 377, yeah. Road to 1K subscribers. So today I have good news. Na before nianze, let me give you 2 minutes tuanze subscribe. Subscribe, subscribe guys, tufike 1K. Juu leo kuna uhondo. Hey, Haya, siongei sana, kuna uhondo mingi sana. Haya, nimeona watu wamesubscribe. Thank you so much kwa wale wamesubscribe. Tuanze on our topic. Today morning guys, tumekuwa kwa msitu na tulikuwa na our hidden camera kama kawaida, na tukaweza kuona penye hawa watu wanakaanga. He, nimeona boss amerudi sawa. Mtu wa mimba ule, baba ule akona mimba ule alikuwa na mimba, sasa mimba ilikuwa kubwa, na ule mzee Nundu pia alikuwa pia hapo hivyo around. Guys, guess what happened? Someone to guess for me what happened. So huyo mzee mimba aliweza kusikia uchungu kwa mwili, uchungu kwa mimba. Sasa anataka kuzaa. Alisikia uchungu kabisa, uchungu, uchungu kabisa, na aliweza kuzaa kiumbe cha kuku. Alizaa kuku. Alizaa kuku. Na maajabu, hao wenzake wanamchekelea. So vile alizaa kuku hivyo, kulikuwa na bibi ya boss alikuja pia hapo, na akaweza kukuja na sura yake mingi mingi. Boss akamuuliza kwamba kama Jimmy ni mtoto wake. Kumbe Jimmy si mtoto wa boss. Boss anakuliwa bibi na huyu mzee mimba. So boss amekuwa na wasiwasi, amekuwa na vita, kumekuwa kubaya. Hii. So guys, relax, mungoje vile kunaenda kwa video. Ni kubaya guys, ni kunoma re, ni kunoma. So chill, just relax. Alafu hapo then subscribe, tuendelee. By jioni kuna our video kwa Ibrah Show, nitaingoja muone. Na kwa wale ambao pia mngeweza kunisupport kidogo, mimi niko tu. Go there kwa FB yangu, mnifollow huko, mambo itakuwa sawa. Thank you so much. Be blessed. Thank you. Bye.